Ni matarajio ya serikali kuwa mtatumia mkutano huu kuweka malengo na mwelekeo wa pamoja ili kujenga muhimili imara wa mahakama. Napenda kuwakumbusha kuwa ufanisi wa shughuli za utoaji haki nchini ni nguzo muhimu ya kulinda amani na utulivu uliopo katika taifa letu, lakini pia kukuza utawala wa sheria pamoja na shughuli za kiuchumi, biashara na uwekezaji. Kwa hiyo ninawasisitiza waheshimiwa majaji, mahakimu na watumishi wote wa mahakama, mtumie mkutano huu kujadili na kutathmini masuala muhimu yanayoathiri utendaji wenu na mje na mapendekezo yenye tija ambayo yataongeza ufanisi na kuboresha mfumo wa utoaji haki katika nchi yetu.
Mkutano huu ni nafasi sio tu kwa watumishi wa mahakama, lakini vile vile kwa wadau mbalimbali, kwa sababu tathmini tunayofanya inagusa sekta zote za uchumi, inagusa siasa, inagusa huduma za umma. Kwa hiyo yale yote ambayo yatazungumzwa katika mkutano huu ni mambo ambayo tutahakikisha kwamba vile vile yanafika katika mihimili mingine ili iweze kutuelewa zaidi. Vile vile, mgeni rasmi, mkutano huu ni fursa kwa majaji wa mahakama ya rufani, mahakama kuu, kwa sababu mara nyingi shughuli za maboresho zinapofanyika, mara nyingi waheshimiwa majaji huwa wanajikita zaidi kwenye majalada. Kuna mambo mengi sana ya kimaboresho ambayo yanaendelea, wanakuwa hawayajui, kwa sababu wao mara nyingi wanatumia muda wao mwingi kusikiliza mashauri. Kwa hiyo hii vile vile ni fursa ya wao vile vile kusikiliza kwamba yale majalada wanayoyashughulikia yanahusu maisha ya watu, yanahusu uchumi, yanahusu mali. Kwa hiyo kuna pamoja na kwamba hutakiwi kuangalia kwamba haya majalada yanahusu nini, lakini lazima utambue kwamba unaposhughulikia jalada unashughulikia uchumi, unashughulikia maisha ya mtu, unashughulikia mali ya mtu, na chochote utakachoamua kinaweza kuwa na faida au kinaweza kuwa na hasara kwa mtu yeyote. Kwa hiyo tunapokuja kwenye shughuli za maboresho, wote inabidi tufahamu kwamba maboresho tumetoka wapi, tunakwenda wapi.